Asante basi tuombe, lakini tuombee wale ambao wako hospitalini, lakini tuombee wale ambao bado wako ndani na hawajaokolewa. Mungu basi aachilie nguvu zake waweze wakaokolewa. Amina. Basi tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakusifu na tunakutukuza wewe. Asante kwa kutupa nafasi nyingine tena sisi ya kuishi na kuwa mahali hapa, e Bwana. Tazama wako ndugu zetu ambao wamekwama katika jengo ambalo limekwenda kuanguka. Tunaachilia damu yako Yesu Kristo ukawavushe mahali walipokuwa wamekwama, e Bwana, na ukawaokoe na ukawaponye, e Bwana. Lakini wale ambao wako mahospitalini tunaachilia damu yako Yesu Kristo ikawalinde na kuwatetea, ikawape nguvu ya afya ya akili na afya ya mwili, e Bwana, wakarejee tena katika utumishi wako. Tunaachilia pia damu yako Yesu Kristo ikawape faraja wale wote waliofiwa na wapendwa wao. Damu yako Yesu Kristo ikakae katika akili zao na fahamu zao, e Bwana, katika kipindi hicho wanachovuka kigumu kwao, Jehova wewe ndio ukawe mfariji wao. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amina.
Okay. Asante kwa maombi. Maombi anapeleka pia kwa ndugu yangu mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye swala zima la usafirishaji. Anaitwa Shedi ambaye amepata ajali na kupoteza maisha mitaa ya Hazina. Kwa hiyo Hazina na msiba wa kijana mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa ni bodaboda, lakini kwa bahati mbaya kwenye utafutaji wake ndio ambako uhai wake pia ni kwamba umeweza kuondoka. Kwa hiyo Bwana alitoa, lakini pia na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Turejee kwenye shughuli ambayo imetukutanisha na ndugu zetu.